Ni kali. Jua lazama kweli leo. Eh? Mnaniona hapo kweli? Mbona mna watu hapa sasa? Hapana, ili lazima kulegeza kidogo hapa, nichene ndio dukani kwa huyu mama hapo.
Oh no!
Si atakuwepo lakini. Ngoja nikachukue energy pale. Mbona imekaza hivi? Energy huwa inapooza. Sasa ngoja nichukue juice hapa. Sema.
Kwema tu.
Energy ipo.
Eh, energy.
Hebu moja. Au ngoja mama. Sasa onekani kweli. Mama, ngoja. Naomba juice. Nipe juice. Eh. Hii ni shilingi ngapi mama?
Shilingi 600.
Ni 600.
Eh.
Hii hapa hivi. Hizi ndizi zinaita ndizi nazo shilingi ngapi?
200.
200 sio?
Eh.
Hapa utakuwa unatumia shilingi ngapi mama?
Shilingi 800.
Eh?
800.
800.
Eh.
Mbakia shilingi ngapi?
200.
Mama nipe chenchi yangu. Haya, safari njema. Vitu vya kufuturia, sio kasema naenda ku sio kama naenda kunywa. Huu ni mwezi mtukufu, ni vitu vya kufuturia.
Muda bado?
Muda bado, sasa hivi saa 9. Muda bado.
Aya.
Ni vya baadaye, usije ukasema huyu kijana siku hizi amevaa kanzu, shekhe, ustazi amevaa kanzu.
Ah, Abusambi bwana.
Sheikh, salamu alaykum. Bwana Sheikh.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah. Sheikh, nipo kabisa.
Eh, upo. Mambo yanaendaje? Upo vizuri?
Alhamdulillah Sheikh. Niko vizuri.
Eh.
Eh, Sheikh.
Ah,
Sheikh, salamu alaykum.
vipi shehe wangu?
Safi kabisa.
Kuna nini hapo?
Hamna sheikh nani.
Eh?
Nimetoka hapo dukani.
Mambo ya kufuturu. Bwana, mwezi mtukufu wa Ramadhani huu inabidi bwana turudi kwa Mwenyezi Mungu.
Baadaye
Ametupa nafasi ya kuweza kufanya funga hii ambayo inaendana na ibada, ambapo anatupa tahafifu kwenye mambo yetu mengi.
kabisa haswa. Haswa haswa kabisa. Tayib.
Siku hizi 30 29 sio haba kumtukuza Allah.
Ndio. Kabisa.
Kwa mimi nikupongeze tu kama tuko pamoja katika ibada hii muhimu kabisa.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Basi Mungu akatufanyia wepesi katika mambo yetu, tuweze kwenda sawa katika maisha yetu haya.
Ndio, ndio. Ndio Sheikh, lakini usije ukaona kwamba nimetoka kununua hivi vitu.
Basi ndugu yangu, ndio. Ndio. Ndio.
Hivi vitu nimenunua kwa sababu baadaye na kasafari kidogo na hisi tafuturia njiani.
Aha. Jambo la heri, jambo la heri.
Ndio maana
Mimi sina tatizo kabisa bwana. Bwana Allah ana Hapana.
inshallah Sheikh. Au kama ni haramu kubeba chakula niambie Sheikh. Maana naona kama sura yako imejikunja.
Mungu anaangalia nafsi. Mimi nikutakie tu heri ndugu yangu.
Basi khair Sheikh.
Na jambo nataka nimuone bwana nani Alhaji yuko hapo hivi.
Aha.
Alafu tunaona baadaye.
Nilipishana naye pale juu. Nilipishana naye pale juu.
Nafikiri nitafuturu kwake huko leo.
Aha. Basi inshallah kama atakuwa sijaenda safari tupigane simu Sheikh.
Haya basi. Heri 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 ndugu yangu.
Tukumbuke kana kwenye mambo ya kheri bwana.
Basi sawa sawa.
Mambo ya kufuturu sio jambo dogo.
Hakuna shaka.
Haya bwana inshallah Sheikh.
Haya haya haya. Huyu jamaa amefunga kweli? Awe. Sio kwa chupa ile.
Oh no!
Shehe wangu.
Sheikh, salamu alaykum. Sheikh.
Yesu umefunga wewe shehe.
Salamu alaykum Sheikh.
Ngoja ngoja. Si umefunga shehe wangu?
Sheikh, nimefunga.
Unamdanganya Allah, kumbe unazunguka huku ndugu yangu, unakula vidude kama hivi ndugu yangu.
Hapana Sheikh, niliteleza.
Sasa hivi saa 9 kamili jioni hii umeshika unakunywa, huna hata wasiwasi ndugu yangu.
Hapana, niliteleza.
Unamdanganya nani sasa kwamba wewe umefunga?
Niliteleza Sheikh, kamwagika, niliteleza kamwagika hapo.
Umeteleza yote ndugu yangu, shehe wangu, kweli kweli yote umeinywa namna hii.
Si unaona Sheikh, nimeokoa kidogo tu Sheikh, si unaona?
Tazama kweli. Ah, shehe wangu natia aibu sana.
Sheikh.
Hatufanyi.
Yo.